Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako bora ambacho tunaongelea utabiri wa nyota yako katika sekta mbalimbali. Leo tutaongelea utabiri wa nyota yako siku ya Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025. Kwanza, awali ya yote ni kuombe usubscribe chaneli hii kisha kugusa alama ya kengele ili upate notification zetu kila wakati tunapoweka video zetu, upate madarasa yetu na kufaidika. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 19. Pia kumbuka nyota hii ni nyota ya kwanza kabisa katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Mchanganyiko wa sayari ya Mars na sayari yako inayotawala leo unakupa nguvu na msukumo wa kushughulikia majukumu kwa bidii. Kumbuka hii ni siku nzuri ya kushughulikia kazi zako zinazohitaji juhudi na shauku. Hata hivyo, kuwa makini na uvumilivu ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima, hasa katika mahusiano ya karibu. Jioni ya leo inaleta fursa za mikutano ya kijamii inayokuonyesha uongozi wako. Ukija sasa katika upande wa kifedha leo hii, hakikisha unapima chaguo zako kwa makini kabla ya kufanya uwekezaji. Kumbuka ni bora kuchukua hatua kutoka kwa mipango madhubuti badala ya maamuzi ya haraka. Ubunifu wako upo juu. Tumia msukumo huu kuchunguza burudani mpya au kuboresha mradi uliopo. Tukitazama katika upande wa afya, tumia nguvu ya leo kwa mazoezi ya mwili na akili. Utanishukuru baadaye. Dumisha usawa kati ya kuchukua hatua na kutafakari ili kuendeleza maendeleo yako. Tambua nguvu zako, lakini baki mnyenyekevu katika mahusiano yako ya kila siku. Hiyo ni nyota ya punda. Sasa tuje katika nyota ya ng'ombe. Tukiiangazia hii nyota ya ng'ombe ni ya watu waliozaliwa Aprili 20 mpaka Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Kabla tujaendelea na somo hili, tafadhali naomba subscribe hapo ili kunisapoti. Haya sasa, tuingie katika somo letu la nyota ya ng'ombe. Sayari ya Venus ipo katika mstari mzuri leo na inakuvuta kuelekea urembo na faraja, ukitafuta uzoefu unaoongeza utulivu wako. Hii ni siku nzuri ya kushiriki katika shughuli za kisanii au kurekebisha mazingira yako ya nyumbani ili kuendana na hisia zako za ndani. Upande wa kazini leo, umakini wako kwa undani utaleta matokeo mazuri, hasa kwa miradi inayohitaji mipango mizuri. Tukiangazia katika upande wa mahusiano, yanaweza kuhitaji uvumilivu na uelewa, kwani mtu wa karibu anaweza kupitia changamoto. Toa msaada wako wa dhati, lakini weka mipaka kulinda nguvu zako. Upande wa kifedha, epuka hamu ya kutumia kwa anasa, baada yake wekeza kwa busara kwenye malengo ya muda mrefu. Tukiangazia sasa katika upande wa afya, weka kipaumbele kwa shughuli za kimwili zinazotoa utulivu na umakini kama vile yoga au matembezi ya kimya kimya porini ama sehemu zenye uoto wa asili. Asili yako thabiti itakusaidia kupitia msukosuko wowote wa kihisia. Kumbuka, maendeleo ya polepole mara nyingi huleta mafanikio makubwa kuliko haraka zisizo na mpangilio. Hiyo ni nyota ya ng'ombe. Sasa tuachane na hiyo, tuje kuangazia nyota ya mapacha. Nyota ya mapacha ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 20. Pia kumbuka nyota hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Chini ya ushawishi wa sayari ya Mercury leo, ujuzi wako wa mawasiliano upo katika kiwango cha juu kabisa. Hii ni fursa nzuri ya kuunda mahusiano mapya, kuwasilisha mawazo au kushiriki mazungumzo yenye maana. Hata hivyo, jihadhari na kujihusisha kupita kiasi katika mazungumzo au ahadi nyingi, jambo ambalo linaweza kupoteza umakini wako. Upande wa kazini leo, tatizo ambalo limekuwa likikusumbua linaweza kupatiwa suluhisho la ubunifu kupitia maarifa na uwezo wako wa kubadilika. Kumbatia fursa za kujifunza kitu kipya. Hamu yako ya maarifa ni hazina yako. Katika mahusiano ya kibinafsi leo, kushiriki mawazo yako kwa uwazi kutaimarisha uhusiano wa kina. Lakini hakikisha pia unasikiliza na kutoa msaada. Upande wa kifedha leo hii, fikiria kurekebisha mipango yako ya kifedha ili kuendana na matarajio yako yanayobadilika. Afya na mtindo wa maisha zinahitaji usawa leo hii. Jumuisha shughuli zinazokuza ustawi wa akili na kihisia. Miradi ya ubunifu au burudani itanufaika sana na nishati za leo na kuruhusu vipaji vyako kujitokeza kwa urahisi na furaha. Hiyo ilikuwa ni nyota ya Mapacha. Sasa tuangazie nyota ya Kaa. Nyota ya Kaa ni ya watu waliozaliwa Juni 21 mpaka Julai 22. Kumbuka nyota hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Muungano mzuri wa mwezi leo unakupendekeza uweke mkazo kwenye ustawi wa kihisia na mazingira yako ya nyumbani. Unaweza kuhisi mvuto wa nguvu wa kuimarisha uhusiano na kuunda mazingira ya amani. Hii ni fursa nzuri ya kutumia muda na wapendwa wako au kushiriki miradi ya kifamilia inayowaleta pamoja. Kazini leo, fuata hisia zako za ndani ili kufanya maamuzi mazuri na kutatua changamoto za muda mrefu. Upande wa kifedha, hakikisha unaweka akiba kwa mahitaji ya baadaye ya familia. Jambo hili linaweza kuhitaji kujinyima kidogo kwa sasa kwa utulivu wa muda mrefu. Katika mahusiano ya kimapenzi, zungumza wazi kuhusu matarajio na mahitaji yako kwa uwazi na uaminifu. Kwa upande wa afya, jali ustawi wako kwa kushiriki mazoezi yanayotuliza akili na kuhusisha mwili. Hii ni siku nzuri kwa kutafakari au kuandika shajara ili kupata maarifa juu ya hisia zako za ndani. Tathmini utulivu unaopata nyumbani na usaidie mwili wako kwa vyakula bora na shughuli zenye manufaa. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 20 mpaka Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Leo ushawishi wa jua unakupa nguvu na uwezo wa kuvutia watu wengine. Tumia nishati hii kuongoza vikundi au kuwasilisha mawazo yako kwa kujiamini. Mafanikio ya kitaaluma yanawezekana ukionyesha uongozi wako na maono makubwa. Hata hivyo, kuwa makini usionekane kuwa mkali mno. Hakikisha unathamini juhudi za wengine. Tukiangazia sasa upande wa kifedha, matarajio yako yanaonekana kuimarika, lakini epuka kutumia bila mipango. Badala yake, zingatia uwekezaji wenye busara. Katika mahusiano ya kibinafsi, ukarimu wako unawavutia watu kwako. Hii ni fursa nzuri ya kuimarisha uhusiano kupitia mazungumzo yenye hisia. Ubunifu wako uko kileleni, hivyo shiriki katika shughuli zinazokufurahisha na kuonyesha vipaji vyako vya kisanii. Tukitazama katika afya, weka uwiano kati ya shughuli za kila siku na muda wa kupumzika ili kudumisha viwango vya nishati yako. Jipende na kujiheshimu kwa kuwa chanzo cha nguvu yako ya ndani. Tukija kuangazia nyota ya Mashuke. Hii ni nyota ya watu ambao wamezaliwa Agosti 23 mpaka Septemba 22. Sasa kumbuka nyota hii ni nyota ya sita katika ule mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Mercury inakuinua leo, ikileta msisitizo kwenye mawasiliano na fikra za kina. Siku hii ni bora kwa kushughulikia kazi zinazohitaji undani na uangalifu mkubwa. Tumia uwazi huu wa akili kupanga na kuboresha ratiba zako binafsi na za kikazi. Upande wa kazini, mbinu zako za kimfumo zinathaminiwa, lakini jihadhari na kujikosoa kupita kiasi, wewe au wengine. Upande wa kifedha, hakikisha unathibitisha maelezo yote kabla ya kufanya maamuzi ya kifedha. Mahusiano yanaweza kufaidika na mazungumzo ya kina na ushauri wako wa kiutendaji. Hata hivyo, hakikisha unaonyesha pia huruma na msaada wa kihisia. Upande wa kiafya, chagua shughuli zinazokuza usawa wa mwili na akili, kama mazoezi mapya au mazoezi ya utulivu wa akili. Leo kidogo inabidi ujiachie katika burudani zako ili kujipa pumziko unalostahili. Tumaini uwezo wako wa kushughulikia mambo magumu, lakini kumbuka pia kutenga muda wa kupumzika. Tuangazie sasa hii nyota ya Mizani. Nyota hii ya Mizani ni ya watu waliozaliwa Septemba 23 mpaka Oktoba 22. Pia kumbuka nyota hii ni ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac.
Sayari ya Venus inakuletea usawa na maelewano katika mahusiano yako leo. Tumia nguvu hii kuleta amani zaidi katika mazingira yako na mazungumzo yako. Asili yako ya kidiplomasia itakusaidia kutatua migogoro yoyote na hivyo kuimarisha uhusiano. Kazi yako itanufaika zaidi na ushirikiano na ushirikishwaji wa wengine. Upande wa kifedha, fanya maamuzi kwa makini. Epuka matumizi yasiyo ya lazima na zingatia usalama wa muda mrefu. Matukio ya kijamii ni mazuri leo, yakiwa na nafasi ya kupanua mtandao wako wa kijamii. Katika mapenzi yako leo hii, zungumza waziwazi hisia zako ili kuimarisha uelewano na ahadi. Tukitazama sasa katika upande wa afya, jumuisha mazoezi yanayokuza utulivu kama kutafakari au kutembea taratibu katika mazingira ya asili. Thamini uwiano kati ya majukumu yako na furaha ya kibinafsi kwa ajili ya ustawi wa jumla. Tukija kuangazia nyota ya Nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 mpaka Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Ushawishi wa sayari leo unakuhimiza kutafakari na kubadilika. Unaweza kuhisi mvuto wa kuchunguza hisia zako za ndani na kutafuta ukweli uliofichika. Tumia siku hii kushughulikia miradi ya kibinafsi inayohitaji umakini na nguvu. Kazini leo, akili yako ya kimkakati itang'aa na ni muda mzuri wa kupanga malengo ya muda mrefu na kuanzisha mabadiliko yanayolingana na matarajio yako. Tukiangazia upande wa kifedha, tumaini hisia zako, lakini pia tafuta ushauri ikiwa unahitaji kabla ya kufanya maamuzi makubwa. Katika masuala ya kibinafsi, mazungumzo yanayolenga hisia yanaweza kuleta uponyaji na uwazi katika mahusiano. Katika upande wa kiafya, shiriki shughuli zinazokusaidia kuacha msongo wa mawazo na kupumzisha mwili, kama vile mazoezi makali au mazoezi ya kupumua. Ubunifu wako unaongezeka, hivyo elekeza nguvu zako katika shughuli zinazokupa maana na undani. Kubali mabadiliko kama fursa za kukua, ukikumbuka kwamba mabadiliko mara nyingi huleta nguvu mpya. Tukiangazia nyota ya Mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa kati ya Novemba 22 mpaka Disemba 21. Kumbuka, hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Jupiter inakuletea matumaini na hamasa, ikikuongoza kwa hatua chanya. Huu ni wakati mzuri wa kutafuta safari mpya au uzoefu wa kujifunza unaokidhi kiu yako ya maarifa na ugunduzi. Kazini leo, onyesha maono yako na ujasiri wako wa kuchukua hatua. Hili linaweza kufungua njia mpya za maendeleo. Upande wa kifedha, tafuta fursa za uwekezaji zinazolingana na mtazamo wako wa maisha, lakini uwe makini usiingie kwa pupa. Katika jamii, haiba yako ya asili inavutia watu mbalimbali, ikikuongezea mtandao wa marafiki wenye maslahi yanayofanana. Katika mahusiano leo hii, mawasiliano ya wazi na ya uaminifu yanaweza kuimarisha ukuaji wa pamoja na uelewano. Upande wa afya, endelea kukuza mwili na akili kwa shughuli kama kupanda milima au kucheza dance. Ruhusu mwanga wako wa ndani kung'aa kwa kujiamini na mtazamo chanya. Hata hivyo, kumbuka kuwa na uwiano kati ya shughuli zako za nje na safari yako ya ndani. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 mpaka Januari 19. Kumbuka, hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Ushawishi wa Saturn leo unasisitiza nidhamu na utendaji katika malengo yako. Siku hii inalipa kuwa na subira na juhudi za dhati, hasa katika masuala ya kikazi. Uwezo wako wa kupanga na kusimamia rasilimali utathibitishwa na ni muda mzuri wa kushughulikia miradi mikubwa. Katika upande wa kifedha, zingatia bajeti yako na chagua manufaa ya muda mrefu badala ya faida za haraka. Katika mahusiano leo, mazungumzo thabiti yanaweza kusaidia kushughulikia masuala yanayoendelea huku ikionyesha msaada na uimara. Ingawa una malengo makubwa, hakikisha unatoa muda kwa ajili ya kujitunza na kupumzika.
Upande wa kiafya, weka uzingativu kwenye lishe bora na mazoezi ya mara kwa mara ili kudumisha nishati yako. Pumzika kidogo au shiriki katika burudani zako ili kupumzisha akili yako. Jitahidi kwa uthabiti na uwajibikaji, kwani maendeleo ya polepole huleta mafanikio makubwa. Tukiangazia nyota ya Ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 mpaka Februari 18. Kumbuka nyota hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Uranus leo inakuongoza kwenye mawazo ya kibunifu na mabadiliko chanya. Unaweza kuhisi mvuto wa kuvunja mazoea na kuchunguza mitazamo mipya katika maeneo unayohisi yamekwama. Kazini leo, mawazo yako mapya yanaweza kuwa mbele ya wakati. Hivyo jipange kuyawasilisha kwa ujasiri. Upande wa kifedha, fikiria uwekezaji wa ubunifu, lakini fanya utafiti wa kina kabla ya kuchukua hatua yoyote kubwa. Katika jamii, haiba yako ya kipekee inakuvutia kwa watu wenye mawazo kama yako na kuongeza mtandao wako wa kijamii. Katika mahusiano ya kibinafsi, zungumza kwa uwazi na shirikiana malengo ya baadaye. Tukiangazia katika upande wa afya, jaribu shughuli zinazochangamsha akili na mwili kama michezo mipya au burudani za ubunifu. Ruhusu nguvu za siku hii kuongoza kwenye kujipanua zaidi, ukikuza mazingira yanayokuza asili yako ya kipekee. Kubali changamoto kama fursa za ukuaji na msukumo wa mafanikio. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 mpaka Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Ushawishi wa Neptune leo unakuinua na kukuleta karibu zaidi na hisia zako. Unaweza kuwa na uwezo wa hali ya juu wa kuelewa mahitaji ya kihisia ya wale walio karibu nawe. Tumia usikivu huu kukuza huruma na uelewano katika mazingira ya kazi na nyumbani. Kazini leo, miradi ya ubunifu itanufaika na fikra zako za kipekee, lakini hakikisha unachukua hatua za kiutendaji ili kufanikisha mawazo yako. Upande wa kifedha, zingatia bajeti yako na epuka matumizi yanayosababishwa na msukumo wa kihisia. Mahusiano binafsi yatastawi kwa mazungumzo ya dhati, yakisaidia kuimarisha uhusiano na malengo ya pamoja. Katika afya, jali ustawi wako kwa kushiriki shughuli za utulivu wa mwili na akili, kama kutafakari au kutembea kando ya maji. Jipe muda wa upweke ili kujaza nguvu zako, kwani kulinda nishati yako ni muhimu. Ruhusu ubunifu na hali yako ya kiroho kuongoza kwenye furaha na kutimiza malengo yako. Huo ndio utabiri wa leo, siku ya Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025. Basi mimi sina la ziada, ila pia ni kuombe usubscribe chaneli hii kisha uguse alama ya kengele ili upate notification zetu na kila wakati tunapoweka video zetu huo unazipata. Sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vinavyokuja. Bye bye.